After kutulia tulia, si nilikuwa napigia madhe sana sana. Most of the time nilikuwa napigia madhe, tunabonga. Juu unajua maboys na mzae hatunanga story na wazae. Hata watoto wetu watakuwa hivyo tu, hawataki kubonga na sisi sana. Ni ile tu salamu, ni aje, unaendeleaje, kazi vipi? Lakini madhe mushene yote ya hiyo area lazima akuchapie, akupatie sijui fulani anaendeleaje, fulani alinichokoza nini, unaona. Lakini wazae stori zao ni na huko na madada zetu wanaongea sana, wanajali sana. Lakini sasa maboy child na mama wanasikizana sana. So hiyo day nimepigia Mokoro, nikampigia akaniambia, wanawake ng'ori yako hapa, msalimie. Walimu jo, walimu nitawaita mara ngapi? Huyo mama akachukua simu, "Hey, Kim, how are you? How have you been?" Nikamwambia hata nikashangaa huyu mama ananiongelesha kizungu leo ni aje? Amwambia niko vizuri madhe, ke, unaona? Ananiambia hapana, I know you have forgotten Kikuyu. I don't know what. Ana chapa zile upuzi ya ati ni kama niko US nini. Walimu mnakuwa na utiaji. Na kizungu mingi. Ameniongelesha kizungu. Namwambia hapana, wewe niongeleshe tu Kikuyu, acha hizo maneno. Sijui madhe na yeye alimwambia sijui nini. Akaanza kuniambia sijui Mungu akubariki, mpaka nikasema sasa apewe 500 hapo asanitiziwe kidogo hapo ya chai. Aka tena ndio huyo mablessing nini nini. Huyo mama naye aliniangushanga sana. Ananiambia, anaanza kuniongelesha kizungu hapo ati nilisahau na nini, na nimekaa tu miezi 4 huko ati na Kikuyu. Nime grow up Kinangop na sawaje na Kikuyu watu wangu.